도대체 왜 이래요?
만들어 보고 싶어. 궁금하단 말이야.
Karibu sana mtazamaji, basi hii ndiyo episode ya 7 tukiwa tunaendelea. Lakini basi kabla ya kupata matukio katika episode ya 7, hebu tupitie pitie kidogo vijipande vichache matukio yaliyokwisha pita, yale ambayo tumekwisha yatazama katika episodi
대표님이 100배 점장.
하던 대로 하셔야 그냥.
zilizopita. Sinema inaitwa I Hate Love, maana yake nayachukia mapenzi. Utakumbuka basi katika kipande kilichopita CEO Choi alimwambia chawa wake kwamba lazima watahakikisha wanamsaini Ira.
오하나가 아직
Tunapokuja basi katika ofisi ya CEO Jang, leo alikuwa anazungumza na wafanyabiashara wengine.
내가 그 이미지 나그
Sasa anacheka kwelikweli, anasema jamani, msijali, burudani tutaileta mpaka huko, wala usijali.
이게 얼만데?
Sasa akaingia sekretari wake. Bosi, angalia, hii ni habari kubwa sana inatamba kwenye mitandao. Sasa mtazamaji, utakumbuka kwenye episode ya kwanza CEO Choi aliwashauri kumtumia jamaa anaitwa Yeon Jin-woon, lakini wao bana, kwa ujeuri wao hawakutaka kumtumia. Sasa inasemekana kuna mchezo fulani, yani kama vile unavyosikia jua kali, huyu jamaa Yeon Jin-woon amechukuliwa, yupo katika huo mchezo na jamaa ndio anatamba balaa. Kwa hiyo bana, kama kipindi hiki wangekuwa basi kipindi kile wamemtumia, kipindi hiki angekuwa sasa anawaingizia faida mara mbili. Ndipo sasa hata huyu chawa naye akiwa anatazama akawa anajipata sasa wameshaingia cha kike.
결혼까지 진행
Ah, kumbe bosi alikuwa anaelekea kabisa.
시겠지만 이왕
Unajua mtakuwa mmefanya makosa makubwa sana.
뭐 이렇게 오하나 씨
Sasa tulia mzee. Huko sasa unataka unipeleke kwenye lawama.
결혼도 이르다.
Mimi mwenyewe si nimejionea. Mimi mwenyewe najua nachoongea. Au unaona kama mimi sielewi ninachosema?
마음대로 하라고.
Sisemi kwamba uelewi.
그거는
Sasa mimi saizi akili yangu paka ishachanganyikiwa tayari. Wewe unafikiri mimi nitamwambia nini jamaa?
갑자기 바뀌신 거예요.
Ndio maana nikasema labda kipindi kile mngekuwa mmefikiria vizuri.
된다고 하시더니.
Sasa unataka kurudia maneno, si ndio? Ukitazama huku mtazamaji, kijana huyo alikuwa anacheza jackpot, mambo ya kubeti nini, yuko busy katika kutazama tazama.
아니 막말로
Lakini wakati huo pia alikuwa anatazama mbinu mbalimbali za masuala ya namna ambavyo anaweza kuwa kiongozi bora.
맥이자고. 우리 윤지원이는 지금 작품이
Yaani ningejua tangu kipindi kile ningeshamtumia huyu Yun Jun. Sasa mambo gani haya yamejitokeza? Nimechelewa tayari kutumia fursa hii.
국적반상!
Yaani mimi ni mpumbavu.
내가 지금
Angalia alitushauri kabisa. Haya tumechelewa sasa.
모르겠지만은 니네도 살고
Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tumechelewa.
네가 만드는 거
Sasa sikiliza bosi, hebu tulia kidogo basi.
장 대표가 맨날 거짓말
Sasa kuna kutulia gani tena, ameshazingua.
스트레스 엄청 받았어요.
Mwisho wa siku saizi tungekuwa tuko mbali kabisa.
뭐 잘 된 것 같은데.
Lakini tunajifunza kutokana na makosa.
면을 좋아하잖아.
Ni kweli kabisa jamani.
아니 사람 하고 싶은 게 있으면 뭐?
Tunajifunza kutokana na makosa. Labda vuta muda bosi, huwezi kujua mambo yatakuwaje.
왜 그랬대요?
Mambo yanabadilika.
걔네 골수 빨아먹.
Huwezi jua, labda baada ya hapa nafasi inaweza kujitokeza tena.
그게 뭔데?
Hivi nyinyi mnaongea kitu gani? Nafasi? Sasa unaambiwa hapo Chief He anapagawa kwelikweli.
기절할 거야. 기절.
Na yeye basi ndio kazi yake kusimamia vijana wote kabisa. Nimesema sasa kidogo akashikwa kwenye bega. Bosi wao amefika.
왜?
Ehe, hebu niambie, ulikuwa unajaribu kusema kitu gani?
나도 왜 지랄을 했을까?
Kazi yako ni kufokea watu wengine, si ndio?
가지고 이 자식이 이거 지금
Ah, bosi hapana.
컴백
Na ni kitu gani sasa mlikuwa mnafanya hapa wote nyie kundi moja? Kwamba mlikuwa mnashauriana au mnajadili vitu gani?
마시고 그러죠. 뭐 그러다가 잘 안.
Maana yake inaonekana kuna vitu ambavyo mnatakiwa mfanye, hamfanyi kama inavyotakiwa. Sasa angalia. Na nyie mlikuwa mnafanya nini hamfanyi rehearsal?
움직여!
Sina mauliza, ondoka! Basi wakafukuzwa haraka haraka. Kila mtu anaambiwa amepita huku pita kule. Sasa kijana akaenda kufunga laptop haraka haraka. Anajifanya anavunga. Bosi ni mjanja, akaenda kakaa pale. Sasa anapapasa kidogo. Bosi alikuwa anapiga hesabu kidogo, tunafunga mwaka. Bosi akafungua tab. Sasa bosi kufungua namna hii, kumbe laptop haina password. Akakuta kila kitu. Sasa kijana wakati ule alikuwa anajifunza pia namna ya kuwa kiongozi bora. Yale madude yake ya beti bwana yalijifunga.
하는데 또 되게 많았거든.
Bosi, ndio maana nakwambia mimi nachapa kazi kweli.
참고요.
Nataka kuwa namba moja.
반성 때문이 아니야.
Sasa acha kujisifu ujinga.
그것 때문에.
Nataka uhakikishe kwamba huyu binti Ira tunamsign.
그렇구나.
Safi. Usiwe na wasiwasi bosi.
확실하다구나.
Kwa nini nisiwe na wasiwasi?
에요.
Lazima uhakikishe tunamsign.
요거를 읽고 나면은 네, 그래 같이
Bosi, mimi nakwambia usiwe na wasiwasi. Lazima nitahakikisha unachosema ndo nafanya.
이게 대표입니다.
Nataka nakwambie tena bosi, huyu binti lazima atakuja kutuingizia faida.
도 아니고 한 느낌이
Na tena tukimwai mapema. Bosi utakuja kuniambia. Sasa mbona tena umenuna bosi, sikuelewi.
다고.
Sasa kitu gani kinakufanya unakuwa namna hiyo?
물론 괜찮은 아가
Au labda pengine umekasirika ninachosema bosi.
그런 거 아니겠습니까?
Mimi ndo maana nasemaga wakati mwingine unanishangaza sana, nashindwa hata kuelewa wakati gani una furaha, wakati gani. Mara kidogo mtu mmoja akaja haraka haraka. Sasa kazibwa mdomo, wewe tuna kikao hapa.
왜 그래?
Hebu endelea, ulikuwa unasemaje?
쳐맞아.
Bosi, nilikuwa nimeteleza kidogo.
저
Nisamee kidogo bosi.
이런 상황
Yule alikuja na ujumbe kinamuwasha, nataka kuongea, kuongea hawezi.
핸드폰이 없어.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo wewe unafikiria. Bosi naye anacheka kama vile mema.
공중전화를
Ndio maana nakwambia, akaambiwa funga mdomo. Funga mdomo. Amenyamazishwa pale pale. Ndio maana nikamwambia huyo anakuja kutusumbua kwenye kikao.
구나.
Lakini bosi, sasa kama tukimsaini huyu binti, haya tuambie tutamweka kwenye project gani?
공중전화의 존재를 다 그 아가씨는 모르.
Mimi ndio nakwambia, labda tumweke kwenye video moja, pengine atapendezea. Bosi, kuna kitu nataka kuambia. Nimesema nyamaza.
그래서 말인데
Hebu endelea na upuzi wako. Ulisema tunataka kumweka kwenye video eh?
저번에
잠깐만.
Bosi, kuna ujumbe muhimu sana. Wewe nyamaza.
있다. 있어요.
Lakini bosi, huwezi kujua huyu amekuja na ujumbe gani.
핸드폰은
Hebu endelea kuongea upuzi wako. Kwa hiyo umesema tunamweka kwenye video?
나의
Ndio, tunamweka kama vile yani mrembo kwenye video.
세련되는
Huwezi jua, labda atapendezesha video yetu.
되어 있을 것 같은.
Na vile vile pia huwezi kujua. Basi kijana akaona isiwe tabu, ikabidi awashe TV. Sasa katika kuwasha TV, bosi ndo anaona sasa. Habari zinasema kule katika kijiji ambacho kinaitwa Odesan, basi kumezuka upepo mkali, na inasemekana kwamba pengine wakati wote atazuka zitazuka zile mvua wanaitaga, si ndio mvua zenye upepo mkali, kwamba hata nyumba pia zinaweza kuzuliwa na upepo. Sasa kijana anachojua ni kwamba binti yuko peke yake kule mlimani. Baada ya kuipata ile ripoti kupitia chombo cha habari, ambapo basi kijana wake alikuwa ameweka kupitia runinga, akawahi kule kijijini haraka sana. Binti akiwa ndani anaogopa kwelikweli, akaona pana mtu pale, akidhani kwamba sasa anavamiwa. Ukiona mbwa ametulia, basi ujue pana usalama. Binti alipiga kelele kwelikweli, lakini mbwa aliona mtu ambaye anamfahamu. Kijana anatabasamu, aligundua kwamba basi binti huwa anaogopa radi. Sasa kijana usiogope, umefurahi kumuona handsome boy. Leo kwa mara ya kwanza mtazamaji, binti alienda akamkumbatia bwana mkubwa, kumbatia kabisa, anamuonesha mahaba ya dhati. Hakika huu ni upendo usiostahimilika. Moja kwa moja aliamua kumhaga kabisa, kwa sababu alikuwa anaogopa, yuko peke yake. Fikiria hali ambayo ilikuwa inaendelea, hali ya hewa ilikuwa mbaya, binti akiwa katika hali ya woga. Basi kijana akajitokeza. Asante kwa kuwa pamoja nami mpaka katika episode ya 7. Endelea kuwa nami hadi tamati. Basi shughuli zinaendelea kama kawaida, burudani ikiendelea kama kawaida. Leo kundi lile la mamodo wakapea na habari. Inasemekana bosi amemleta binti mwingine. Ndo nawaambia, alafu anasifiwa kweli. Sasa huyu binti ambaye ndio mkorofi, jina lake wanamuita Kang Mijo. Yeye alijionaga ndo star katika kundi lote. Basi ikaja taarifa kwamba bosi sasa amekuja na binti mwingine, na sasa kuna taarifa za chini chini kwamba binti amekuja kuchukua nafasi ya Kang Mijo.
아이, 알아.
Haya. Na kama unavyoweza kuona basi nimekukaribisha. Karibu sasa mjini kwa mara nyingine tena. Hapa ndio katika jiji la Dar es Salaam. Sasa nini unachotaka? Niambie, unataka juisi? He, we kaka umeshaanza tena. Hebu nyamaza, utaanza kunipiga kelele. Sasa binti alikuwa ameshaanza kuwa naye close, mpaka ana uwezo hata wa kumshika mdomo kama vile. Nyinyi mnafanya nini hapo?
뭘 보고 있어? 안 들어가?
Hakuna kazi za kufanya au?
들어가?
Ondoka haraka.
너네 뭐해?
Ondoka, ondoka, sitaki kuwaona. Wewe subiri hapa. Sasa akamuita chawa wake kama kawaida.
얘 좀 어떻게 봐.
Hawa wanafanya nini hapa? Hebu toa hivyo vitu huko ndani, alafu mchukue na huyo mbwa. Mpeleke mahala salama. Hey, bosi, mimi naogopa mbwa kinoma. Bonge la mbwa unaambiwa.
뚫고 산이 막 무너지는.
Nataka nihakikishe tutampa mkataba mzuri sana aweze kusaini mara moja.
네가 말을 안 듣.
Ndio maana niliwaambia chochote kile kinawezekana tukikaa sawa.
어? 내가 함께 오자고 했겠어?
Hii ni biashara.
또 말을 안 들어?
Sasa kuna nini kinachokupungua?
도장을 안 찍어.
Saini mkataba hapa.
그거고 이거는 이거.
Usinilazimishe basi. Mbona kama unalazimisha vile?
왜 이렇게 자기 주
Na kulazimisha? Kwa hiyo nimekuleta hapa kufanya nini?
이거야.
Usiposaini mkataba unafikiria nini? Akavutwa na kijana pembeni. Sasa bosi, mambo yaendi namna hiyo. Hebu subiri kwanza, sijamaliza kule. Ndio ninachotaka kukwambia.
세상에
Ukitaka fanya unachotaka, mpe muda basi kidogo.
Sio kumlazimisha namna hiyo.
살 사람 긁어가면서 살 빼듯이
Wewe mpe muda. Ndio kwanza amekuja, hajapumzika, hajala, hajanywa chochote, unaanza kumforce kusaini mkataba.
몰라 선물이요. 지금
Ukifanya hivyo namna hiyo, ataona kama una haraka. Tulia.
그런
Tatizo huyo naye humsikilizaji mtu.
제가 저 아가씨하고 55시간도 보내
Mimi nakuhakikishia, wewe mpe muda, hata kama ni siku moja nzima, siku mbili au tatu.
되는지는 제가
Mkataba huko tu, si atasaini tu.
리허설 때 보니까 그런 스타일이든 돈 버린 옷
Wewe kwani una haraka gani? Mambo si atakuwa tu bosi wangu. Mimi nitakuwa hapa kwa ajili ya kukusaidia.
왜 이렇게
Basi bosi mtu akawa anatikiza kichwa kama anaelewa. Ndio maana akakwambia bosi usiwe na haraka.
좋아하지?
Hapa sasa hivi akikataa, anaweza akaenda kwa mpinzani wetu.
목을 매는 순간
Mimi ninachojua, wewe tatizo lako unakomwe. Umesemaje? Eti ninakomwe? Wewe unanijua, unanisikia wewe. Ah, sasa ndio hivyo sasa.
느낌 있잖아요.
Kuna haja gani ya kunikatisha? Mimi nakushauri mambo mazuri.
새끼가 토끼를 앞에 보고 그냥 오장
Akishakaa hapa kwa muda sasa tunaweza kuzungumza naye. Mambo ni taratibu bosi wangu.
좋은 얘기.
Usiwe na haraka.
오케이, 알았어.
Bosi akasema sawa. Sasa akamshauri vizuri bosi, akawa kama kaelewa. Akaenda akaketi.
이렇게 하자.
Kwa hiyo sasa unasemaje?
언급했던 것 같아.
Ukiupoteza mkataba, ujue kabisa hutopata nafasi kama hii. Akakoa. Sasa amemkumbusha.
너도 인정할 거
Kwa hiyo mkataba huu una nafasi moja tu.
막 그 비가 막 무너
Kama ukiuchezea, unajua kuna watu wengi sana wanataka mkataba kama hii.
계약을 하자.
Akamtoa tena. Njoo, njoo pembeni, njoo pembeni, njoo pembeni.
야, 왜? 야, 왜?
Basi akamfungia bosi, niachie hii kazi, mimi nitaifanya mimi mwenyewe. Fungia nje.
미쳤네 진짜.
Huyu mpuzi ananifungia nje anamaanisha nini? Mgeni wetu karibu sana. Habari za kijijini bwana.
우리 대표님
Kwa mara nyingine tena tumepata kuonana. Achana na bosi wetu, unajua na mambo mengi sana.
좀 나빠요.
Sasa yeye kutokana na kazi zake nyingi.
그 황금
Anafanyaje? Ndio maana anakuwa namna hiyo.
그 윤지원이라고 아세요?
Unajua bosi wetu ni mtu anayejali sana. Binti akakataa, unaona, hapana. Sasa kuhusiana na yule CEO Jang, hivi ni kama umesaini naye mkataba au ni kitu gani kinaendelea?
예.
Maanake inaonekana kama vile uko upande wake, au labda mlikubaliana kwamba mtakuwa pamoja.
나이는 그런 그걸 제가 어떻게
Mimi sielewi.
그 얘기가 바로 이
Yule jamani tapeli alikuwaga na sisi, anafanya kazi na sisi hapa, akatuibia na kwambia.
때문이고
Aliwaibia kabisa.
저는 제가 이만저만
Ndio. Sasa tangu kipindi hicho ametutia hasara kubwa sana.
하던 그 거위의 이론이고 복산
Kipindi hiki sasa anataka kurudi huku, sisi tumemkatalia. Ndio maana sisi tunaendelea kusaini watu wa maana, watu wazito.
계속 빼가는
Ndio maana nataka nikwambie biashara yetu itaenda vizuri tukiwa na watu kama wewe. Hivi ni ukweli kwamba unataka kutuambia kwamba yule jamaa aliwarusha pesa zenu?
쉬운 문제인 줄 아십니까?
Ndio maana nasema yule sio mtu wa kushirikiana na sisi.
이미지도 아니 저라고 그렇게 거예요?
Kwani wewe, ina maana wewe hukusikia taarifa kama hii? Hukusikia kitu kama hiki?
아빠는 이름 어쩜 사람이
Kwani kule hauangalii TV au? Mbona mambo muhimu sana yanakupita?
아니 원래 그렇게
Hii ilikuwa ni habari kubwa sana. Bosi wetu alipoteza mabilioni ya shilingi. Kumbe ndio hivyo. Lakini mimi sijasababisha hasara, si ndio? Akamwangukia magoti. Nakwambia ukweli ni kwamba bosi wetu ana stress. Sasa kama ana stress, yani nakwambia hii biashara sasa hivi itakuwa inakutegemea wewe. Yani bosi wetu wakati mwingine unaweza kudhani amechanganyikiwa kabisa. Kumbe ni jinsi biashara inavyompeleka.
나 진짜 그러는데
Yani kuna wakati anaanza kuhisi ni kama akili yake inaruka kabisa. Ndio maana nikawa nakwambia, kaka jamani niache kidogo basi. Niache kidogo basi. Bosi akaja akamtupa huko. Sasa yeye ndo ameshika hiyo mikono. Bosi ana wivu, hataki mtu ashike.
숙식 제공이니까
Kwani anakushikashika mikono yako namna hiyo?
뭘 봐?
Hebu niambie alikuwa anakuambia nini?
도와준 거 고맙다고.
Ah, huyu naye bana, wewe umerudi tena bana, mimi sikuelewi. Hutaki nirudi?
들에 다 내 신세를 제
Si biashara ni ya kwangu. Kwamba unaona raha kuongea na huyu chizi au?
이 건물에만 그리고 뭐 숙식
Huyu kati ya watu 100, yani huyu unamweka kundi la mwisho. Sio mtu wa kumzingatia hata kidogo. Sasa akiwa anamwangalia, akaona mbona unamwangalia sana?
그쪽은 왜 자꾸 함부로.
Hebu acha kunishika, mbona unanishika hivyo?
하지만 나 이 한 사람이니까
Mbona tena imekuwaje tena bosi? Sasa nilikuwa najaribu kukwambia, ukiendelea kumwangalia huyu utanisikiliza. Sasa akamwangalia tena.
너 정말 이럴래?
Ina maana ninachoongea hunisikilizi au?
질려가지고 막
Au ni kwamba hunielewi? Kamfumba mdomo. Sasa hadi chawa anashangaa.
알았어요.
Huyu mwanamke pekee ndio mwanamke wa kwanza ambaye anaweza kumnyamazisha bosi.
그러면
Alafu kuna wale mabinti tabia zao waga namna hii. Yaani mkiongea hata kama mjazoeana, yeye anaweza kukuwekea mkono wake mdomoni namna hii, akakufunga mdomo.
그러다 치더라도 하는데 부탁해봐요.
Mimi nimeshasema mimi sitasaini huo mkataba. Hutasaini huo mkataba. Akakumbuka sasa habari za Abdi. Ah, sikuti Abdi ndo anampa kichwa huyu.
내가 알아서 할게.
Ah, nimeshaelewa. Akamwambia sasa hebu njoo. Chief njoo nikupe kazi.
네가 데리고 있어.
Mpeleke huyu kwenye nyumba yake kule pa kufikia. Bosi, lakini hatujaandaa kila kitu kulivyosema vile ulivyosema.
지금부터.
Unasemaje? Nakwambia bado hatujaandaa kila kitu.
간지러.
Mpumbavu kabisa, si nilikwambia muandae kila kitu mapema.
우리 회사의 지하에
Basi akawa sasa bosi mwenyewe ameamua atamsindikiza binti. Basi utapewa mahala pa kukaa, utapewa kila kitu, chochote kile utakachohitaji, basi utapatiwa. Basi alienda kumtambulisha kwa kundi la vijana.
우리 회사의
Hawa ni vijana wetu wengine wanafanya kazi ya umodo. Jamani, huyu ni mgeni. Habari dada. Basi unaambiwa hapo Kang Mijo amenuna kinyama. Basi binti alipelekwa akapewa tua. Pitishwa kila kona ya ofisi. Unajua tena zile wamepelekwa kwenye idara fulani, pelekwa kwa wasanii wale, ingizwa kila eneo. Hawa nao wanafanya upande wa muziki. Basi ngoma zote za Bongo Flava ambazo zinatoka kwa sasa tunamtarajia yeye wao ndo watafanya. Sasa hebu tupige picha chache tuone kama utafit kuwa video queen. Kaenda ukapiga picha. Mwamba kila akimtazama binti namna hii, mtoto wa kike anaenda kumoyo kabisa. Karibu sana mtazamaji, tutakutana tena katika episode ya 8 moja kwa moja kutokea Boko, Dar es Salaam. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Hakikisha una subscribe, hakikisha umegusa alama ya kengele pia. Mtazamaji, nisaidie kushare popote unapoweza kushare. Share na mshikaji wako mmoja, nipe like yako pia, na nitafurahi nikiona comment yako pia. Niambie jina lako, unaitwa nani na unapatikana pande zipi. Usijisikie unyonge kama sijasoma comment. Hii ni kusema pale ninapohitaji wewe uandike comment, si kusema kwamba uandike kwa sababu nitasoma tu, isipokuwa mtazamaji comment kwa sababu pia unafaa kucomment, si ndio jamani? Nikisoma ni sawa, na kama sijasoma simaanishi nimesusia pia. Tukutane kwenye episode ya 8 hivi punde.